Na nyumba kweli? Shazunguka nimechoka. Kwa jaribu kumpigia simu. Halo babu.
Alo babu.
Eh, upo wapi?
Ah, wewe umefika wapi?
Ah, jamani mimi huko hata sielewi nilipo. Naona sioni hata nyumba.
Wewe umefika wapi? Uko maeneo gani?
Yaani mimi nipo sehemu hapa kuna miti miti, yani hata sielewi.
Ndio, wewe ndio umepata namba zangu mtandaoni?
Ndio.
Sawa. Najua ulipo babu. Babu, hapo ulipo natakiwa rudi nyuma. Ukisharudi nyuma babu, utaiona njia, alafu utaifuatilia hiyo njia, utakuja mkono wa kulia. Ukishakuja mkono wa kulia, kuna njia nyeupe tu babu, wenzio wanapitaga hapo.
Haya, sawa.
Ehe, unanyosha unakuja nayo huku juu babu.
Sawa sawa.
Haya.
Jamani, Mungu wangu, simu yenyewe haina salio, nafanyaje mimi eh? Tampataje huyu babu jamani? Ka Mungu nisaidie mimi, sasa sielewi. Sielewi huko sasa naendea wapi jamani? Naona njia ndio imefika mwisho huko kote majiwe tu. Mungu wangu. Nisaidie. Hapa nitaweza mimi kupanda kweli mimawe hii jamani na mlima huu?
Ni mpungufu jamani, mimi nimechoka, sielewi. Imekauka na kiu. Kwani nipige tena simu jamani, nimechoka mimi. Sasa simu inaita sijui yeye. Afadhali. Halo babu. Mi nimeshafika hapo uliponielekeza. Sasa vipi?
Mjukuu wangu, wenzao wanapandaga kwenye jiwe hilo. Panda kwenye jiwe, hebu angalia juu huku niliko. Mi niko juu huku.
Jiwe?
Juu kwenye jiwe hili juu.
Ah, Mungu wangu.
Angalia juu hapo hapo kwenye macho yako, angalia huku juu.
Ah, sasa huko mimi napandaje?
Panda mjukuu wangu, wenzao wanapanda wenye matatizo mpaka huku.
Jiwe hili mimi nawezaje kupanda jamani? Hichi si kifo hichi. Ah, mimi kwa kweli nasamehe, bora tu nirudi.
Ah, mjukuu wangu, na ukishakuja huku utakiwi kurudi nyumbani bila kupata ulichokujia.
Sasa mimi
Umesikia? Unatakiwa njoo ili nikusaidie. Utafika sio kwa uwezo wako mjukuu wangu. Nashindwa kukaa karibu na kufika watu kwa sababu binadamu sio wazuri. Na hata waliomzuru Yesu ina maana ni wanadamu wabaya sana. Anakula nao, anaishi nao, afu akaja kumzuru Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi nakaa huku mbali ambako mwanadamu hafiki yoyote, atafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa nakuomba, kama we ni mwanadamu umekuja una shida zako, basi mimi njoo nikusaidie, maana wanadamu wengi wanakuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nawasaidia, wanafaidika na wanasaidika na wanafaulu katika mitihani yote ya kidunia. Kwa mjukuu wangu, wewe una matatizo makubwa sana. Kwa hiyo mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakufikisha mahali nilipo. Angalia juu huko juu, fumba macho afu angalia huko juu.
Mungu wangu. Babu. Ah!
Mjukuu wangu, mjukuu wangu, mjukuu wangu. Hapo hapo usisogee, hapo hapo, simama hapo hapo. Nitakufuata, simama hapo hapo. E Baba Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, kwa sifa, baraka, upendo na utukufu. Baba, nakusifu na kutukuza na kuabudu na kuheshimu na kupenda siku zote za maisha yangu. Ndio maana kesha kukuomba usiku na mchana, kwa kuwa wewe ni mwenye uwezo, hakuna mwenye uwezo mwingine katika dunia hili. Baba Muumba mbingu, mwanadamu anayokuja uliokuwa umemuumba kwa uwezo wako. Baba, umeniweka mahali hapa nilipo kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu wenye matatizo aina mbalimbali. Umeniambia nisichanganyike na wanadamu kwa kuwa wanadamu wana matatizo, wana tabia mbaya, wana chuki, wana fitina, wana maonezi. Binadamu wachawi, binadamu ni wanga, binadamu ni watu wasiopendana. Baba Muumba mbingu na dunia yuko na asivyoonekana, umeniweka katika jiwe hili, lengo langu ni wasaidie wanadamu wanaokuja hapa kwa njia ya jina lako, na kuomba Baba Muumba mbingu kana asivyoonekana, kwa kuwa wewe ni mwenye uwezo. Wewe ndo msaidizi, wewe ndo mpaji, wewe ndo mtoaji, wewe ndo muumbaji, wewe ndo mwokozi kwa kila kitu katika dunia hili. Baba, nakusifu na kutukuza na kuabudu na kuheshimu na kupenda siku zote maisha yangu, ndo maana kesha kukuomba usiku na mchana. Mwangalie mwanadamu huyo anayokuja kwa shida zake, mwangalie mwanadamu huyo aliyokuwa amenikimbilia mimi, maana yake ni kukukimbilia wewe kutokana na uwezo aloniona mimi naufanya huko mtandaoni, akaamua kunitafuta kwa njia ya mtandao. Sasa Baba Muumba mbingu na dunia na kutoka na sivyoonekana, Baba nakuomba umsaidie, umbariki mwanadamu huyo hapo aliposimama, nilikomsimamisha ndikomwambia usiweze kusogea, simama hapo hapo nikufate. Na kuomba Baba umuoteshe mabawa mwanadamu huyu aje afike mahali hapa nilipo na umrudishe kama vile alivyokuwa amekuja. Baba Muumba mbingu, bila kufadhaishwa na jambo baya la aina yoyote, na kuomba mwanadamu huyu umlinde katika hatari zote za roho na za mwili. Amen. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Karibu sana mjukuu wangu, karibu. Karibu sana. Mfuko wako uhitajiki kuingia nao, uweke kule pembeni. Kaa hapa.
Ah.
Mjukuu wangu, habari za nyumbani?
Salama.
Mjukuu wangu, dunia sio mbaya, ila wanadamu wabaya. Mjukuu wangu, sisi kwetu huku hatupigi ramli kama vile ulivyokuwa unasema una shida ya kuangalia ramli. Sisi hatupigi ramli. Ramli ni utapeli, ramli ni ugombanishi, ila sisi tumeletwa tu kwa nguvu za uwezo wa Mwenyezi Mungu baada ya kumfuatilia katika maandiko yake, katika dini. Tumetembea katika dini zote katika dunia hii. Sasa hivi kuna dini nyingi sana. Kuna madhehebu mengi sana. Mjukuu wangu. Alafu wanayomwabudu Mwenyezi Mungu ni wachache. Kwa maana dunia hii imejaa na tamaa sana. Watu hao hao ni watu wa Mungu, watu hao hao wana tamaa. Kwa hiyo dunia hii kuna waganga, kuna manabii, wanasema kuna mapadri, wanasema kuna wachungaji, wanasema kuna wanasema mashehe. Lakini wapo mashehe wanayomfuatilia Mungu kwa halali, lakini pia wapo waganga wanaofuatilia ufalume wao na Mungu muujiza jinsi alivyowapa kwa ajili ya kuwaponya wanadamu kwa uhalali ni wachache. Kwa hiyo basi, mimi sio mganga, ila mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu nilokuwa nimechaguliwa kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu wenye matatizo ya aina mbalimbali. Hapa kwangu mwanadamu hawezi kufika kirahisi rahisi, kwa maana niko katikati ya mlima, katikati ya jiwe, katikati ya sehemu ambayo hata ndege kufika ni vigumu sana. Lakini hii yote niko hapa sio kwa uwezo wangu, na wewe umefika hapa sio kwa uwezo wako, mjukuu wangu. Si ulikuwa unashindwa hata kupanda pale? Umepanda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa mjukuu wangu, mimi nakuagiza, nenda nyumbani ukayazingatie nitakayokuambia. Wewe huna matatizo. Matatizo yako wewe, huendi kanisani wala huna msikiti wa kwenda kuswali wewe. Wewe ndio chanzo cha matatizo hapa duniani, kwa maana hujui maandiko yanasemaje. Hujui faida ya pumzi unayoitumia. Hujui Mungu amekupa hivyo vitu kwa ajili ya nini. Kwani hujawahi kuwaona kuna watu walemavu huko nyumbani ulikokaa?
Shaona.
Lakini wale wanamtumainia Bwana, tena wana furaha zote za maisha kabisa, lakini kwa kuwa wao wako karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe umepewa kila kitu katika mwili wako, lakini unajipa matatizo. Oh, biashara haziendi. Oh, mara wanaume wanakuachaacha. Oh, mara maisha yako yanakuwa ni watu wanakuchukia ghafla. Oh, unakuwa una nuksi, una balaa, una mikosi, unaenda kwa waganga, unapoteza pesa. Hapo ulipo nikiangalia kwenye kima cha pesa ambazo umezipoteza, karibuni ni milioni 15. Ndiyo uongo?
Sawa kabisa.
Ndiyo uongo?
Sawa.
Ndiyo uongo?
Sawa.
Sawa. Sasa kuanzia leo utakapoenda mitaani, utakapoenda nyumbani, utakapoenda kwa baba, kwa mama, kwa bibi, kwa babu, mwambie hapa duniani hakuna mganga, mganga ni Mungu peke yake.
Hapa duniani hakuna shehe, shehe ni Mungu peke yake. Hapa duniani hakuna padri, padri ni Mungu peke yake. Hapa duniani hakuna mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu ni Mungu peke yake. Au Mungu aliowachagua wawe watumishi wa Mungu ndo wale wenye uwezo wa kuweza kukusaidia wewe. Sasa wewe hapo ulipo ni mtumishi wa Mungu, unahitajika ufate kanisa, fata msikiti, ila uendane na matatizo yako yajaribu kutoka katika maisha yako, ya kwamba hakuna mganga ambaye atakusaidia wewe, hakuna shehe ambaye atakusaidia wewe, hakuna mchungaji ambaye atakusaidia wewe. Kuna maombi machache nitakupa, ila lengo yaende akakusaidia na kukufungulia mwanga katika maisha yako.
Shukuru babu.
Pia kutakuwa na nguo. He Baba, tunaomba mwangaza, tunaomba nguo ya mwangaza Baba, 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 tunaomba nguo ya mwangaza Baba. Funga kichwani kwako nikufanyie maombi, ila wende ukawaambie wenzio ya kwamba katika dunia hii ni maombi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ndo yenye uwezo wa kuweza kusaidia. Hakuna dawa ya aina yoyote inayoweza kukusaidia mwanadamu wa aina yoyote. Isitoshe ni kumfata Mwenyezi Mungu kwa kupitia njia ya makanisa na njia ya misikiti, ila akufungulie kila kitu ambacho kimekwama katika maisha yako. Yanakuwa maisha yako yanaenda vigumu kwa sababu huna Mwenyezi Mungu wewe. Wewe katika maisha yako anaenda tofauti kwa sababu humwamini Mwenyezi Mungu wewe. Haya tunasema wote. E Baba,
Ee Baba,
muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, nimekuja huku kwa uwezo wako.
muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, nimekuja huku kwa uwezo wako.
Mimi ni mpotevu, nataka kurudi kwenye njia yako.
Mimi ni mpotevu, nataka kurudi kwenye njia yako, uniangalie tangia utosi wangu mpaka unyayo wangu, kama kuna balaa, mikosi, kuna kitu kibaya nilichotumiwa na mwanadamu, naomba kitoke kwa uwezo wako, na kuomba, najiweka mwili wangu nguvu za ajabu, najiweka nguvu za Roho Mtakatifu, naua uchawi, naua maneno mabaya, naua ushirikina, naua matambiko,
Uniangalie tokea utosi wangu mpaka unyayo wangu, kama kuna balaa, kuna mikosi, kuna kitu kibaya nilichotumiwa na mwanadamu, naomba kitoke kwa uwezo wako. Na kuomba, najiweka mwili wangu nguvu za ajabu, najiweka nguvu za Roho Mtakatifu. Naua uchawi, naua maneno mabaya, naua ushirikina, naua matambiko, naua vitu vibaya vilivyokuwa vimetumwa na ndugu,
naua vitu vibaya vilivyokuwa vimetumwa na ndugu,
naua vitu vibaya vilivyokuwa vimetumwa na waganga,
naua vitu vibaya vilivyokuwa vimetumwa na waganga,
naua vitu vibaya vilivyokuwa vimetumwa na wachawi.
naua vitu vibaya vilivyokuwa vimetumwa na wachawi.
E Baba muumba mbingu, hakuna mganga, hakuna shehe, hakuna dokta anayeweza kufikia uwezo wako.
Ee Baba Muumba mbingu, hakuna mganga, hakuna shehe, hakuna dokta anaweza kufikia uwezo wako.
Na kuomba kwa kuwa wewe ndio ulioniumba, wewe ndio wa kuweza kunisaidia.
Nakuomba wewe ulioniumba, wewe ndio kunisaidia.
Haya, he Baba muumba mbingu na dunia na vitu vinaonekana visivyoonekana, kwa sifa, baraka, upendo na utukufu. Baba, kwa sifa, baraka, upendo na utukufu. Baba, nakusifu na kutukuza na kuabudu na kuheshimu na kupenda siku zote maisha yangu, ndio maana kesha kukuomba usiku na mchana, kwa kuwa wewe ni mwenye uwezo, kuna mwenye uwezo mwingine katika dunia hili. Baba, namuombea mwanadamu huyu. Mwanadamu huyu kama ana mapepo, ana kitu kibaya cha aina yoyote kiko katika mwili wake. Baba muumba mbingu, muangalie mwanadamu huyu tokea utosi wake mpaka unyayo wake. Katika maisha yake, kama kuna mwanadamu aina yoyote amemduia vibaya, amemwania vibaya, amempangia mabaya, amemrushia vibaya, amemtega kwa mabaya au amemnenea mabaya. Na kuomba Baba mbingu, hakuna mganga wala shehe wala dokta kuweza kumsaidia. Na kuomba Baba mbingu, naua kila nguvu za giza zilizokuwa ndani ya mwili wake, naua kila kitu kibaya kilichokuwa ndani ya mwili wake, naua kila kitu kinachomkwamisha maisha yake. Baba muumba mbingu, mwanadamu huyu kuanzia sasa, kama alikuwa ni marehemu, mwanadamu huyu kuanzia sasa ni mzima. Mwanadamu huyu kama kuanzia sasa, kama alikuwa mwanadamu huyu ni maskini, mwanadamu huyu kuanzia sasa ni tajiri. Mwanadamu huyu kama kuanzia sasa aliwekewa giza, na kuomba kuanzia sasa mwanadamu huyu kawekewa mwanga katika mwili wake. Naomba biashara zake ziende Maajabu. Naomba Baba kazi zake zikafanye maajabu. Naomba Baba mbingu kana sivyoonekana, naomba popote atakapotembelea mwanadamu huyu aende akang'ae kama kinavyong'aa kitambaa hiki, akang'ae kama linavyong'aa jua hili. Na kuomba Baba muumba mbingu na dunia na vitu vyote kana sivyoonekana, kwa sifa, baraka, upendo na utukufu. Baba, wewe ni mwenye uwezo, kuna mwenye uwezo mwingine katika dunia hili. Na kuomba umsamehe kwa kila alichokosea. Na kuomba Baba mbingu, katika dunia hili hakuna mkamilifu. Baba, na amuacha katika mikono yako, na muacha katika mikono ya Mwenyezi Mungu uliokuwa umembariki mwanadamu huyu. Na kuomba Baba mbingu, mwanadamu huyu amepewa nguvu kuanzia leo, amepewa baraka kuanzia leo, amepewa uwezo wa ajabu kuanzia leo. E Baba muumba mbingu na dunia na vitu mkana asivyoonekana, naomba mwanadamu huyu aende akatangaze jina lako, aende akatangaze nguvu zako, akatangaze sifa zako, akatangaze baraka zako. Mwanadamu huyu aende akatangaze neno lako. Na kuomba Baba mbingu, mwanadamu huyu akaingie kanisani, akaingie msikitini, aende akawaombee wanadamu, akawasaidie wanadamu, nampa nguvu za ajabu mwanadamu huyu. Kama mimi hapa ulipokuwa umeniweka katika kisiwa hiki, katika jiwe hili, Baba muumba mbingu, naomba nami unipe nafasi ya kuweza kuungana naye mwanadamu huyu kwa hali yoyote, niende nikawasaidie wanadamu, kwa maana wanadamu wamepotea. Wanadamu wanaamini sana waganga kuliko wewe Baba muumba mbingu. Wanadamu wanaamini sana mwanadamu kuliko wewe Baba muumba mbingu. Na kuomba kwa kuwa wewe ni mwenye uwezo, kuna mwenye uwezo mwingine katika dunia hili. Baba, na kuomba umfungulie mwanadamu huyu. Jina lako nani binti?
Janet Joseph.
Mbariki mwanadamu huyu Janet Joseph Tobias, na kuomba umpe baraka zako, na kuomba umng'arishie kila kitu kilichokuwa kwenye giza, na kuomba umuongezee vipaji, umuongezee utendaji kazi, na kuomba kwa kuwa wewe ni mwenye uwezo, hakuna mwenye uwezo mwingine katika dunia hili. Na kuomba Baba, mwanadamu wa aina yeyote mwenye chuki, fitina na maonezi, atakayeweza kumfata mwanadamu huyu kwa mabaya, atakayemwania kwa mabaya, na mpangia mabaya, na mshia mabaya, amtegee mabaya, naomba radi zimkate vipande 770 mwanadamu huyo, awe mwanamke, awe ndugu, awe jamaa, awe rafiki. Naomba Baba mbingu, wewe ni mwenye uwezo wa kuweza kumsaidia. Naweka mapanga ndani ya mwili wake, masaa yote mapanga azunguke na kuua vitu vibaya vyote vinavyotumwa na wanadamu. Naomba hayo kwa njia ya Bwana Yesu Yesu Kristo. Naomba kwa njia ya Bwana Yesu Yesu Kristo. Naomba kwa jina la Yesu Yesu Kristo. Naomba nenda binti, nenda binti, umepona binti. Naomba nenda binti, nenda binti, umepona binti. Binti nenda, umepona. Binti nenda, umepona. Kitambaa hiko kikatumike kwa ajili ya kuvaa ndani ya kichwa chako. Nenda binti, nenda binti, nenda binti, umepona binti, umepona binti, umepona binti. Hautoweza kuona shida kushuka katika njia hii na kufika nyumbani. Nenda binti.